Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'du. Mushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine na wakati mwingine tunakutana tena katika darsa hii adhim, darsa ya USUULUL-FIQHI katika kitabu Imta'ul Uqul bi Rawdatil Usul, taalif Sheikh Abdul Qadir Ibn Shaibat al-Hamdi, kilichotungwa na mwanawachuoni Sheikh Abdul Qadir Ibn Shaibat al-Hamdi. Mwanawachuoni huyu al-ustadhu bi kulliyati shari'ati wal lughati al-arabiyyati bir-Riyadh, alikuwa ni mkufunzi akifanya lecture katika kitivu cha sheria na kitivu cha lugha ya Kiarabu katika chuo kikuu kilichoko Riyadh nchini Saudia. Na hii tuko katika al-juz'ul awwal, juzu ya kwanza. Na yeye Sheikh Abdul Qadir Ibn Shaibat al-Hamdi katika kitabu hiki Imta'ul Uqul amefanya talkhis ya kile kitabu kinachoitwa Rawdhatun Nadhir wa Jannatul Munadhir. Ni kitabu cha Ibn Qudama ambaye anatokana na madhehebu ya Hanbalia. Sasa leo tuko katika topiki inayosema al-ihtijaju bi khabari al-wahid, kusimamisha hoja kwa habari ya mtu mmoja. Je, mtu anaweza akazitumia akhbarul ahadi kusimamisha hoja? Ndilo tunalokwenda kulitazama. Ankara aktharul mu'tazila, wamepinga Mu'tazila waliokuwa wengi zaidi, Walqashani, na hawa wa watu wa madhehebu ya Qashan, wabni Daudi ibn Ali, na huyu mwana wa chuoni Ibnu Daud ibn Ali, min ahli dhahiri, miongoni mwa wafuasi wa Daudi adh-Dhahiri. Warafidha, lakini pia hawa Rafidha wamepinga wujubu al-amal bi khabari al-wahid, wajibu wa kuifanyia kazi habari ya mtu mmoja. Kwa nini wamepinga? Liannahu la yufidu al-yaqin, kwa kuwa habari ya mtu mmoja haifidishi yaqini kama ambavyo khabarul mutawatir inavyofidisha yaqini. Kwa hiyo huu ni msimamo wa Mu'tazila waliokuwa wengi na mwanawachuoni Al-Qashani na Ibnu Daud Ibn Ali min ahli dhahiri, na hawa Rawafidha nao pia wamepinga. Wallahu yaqul, hoja wanayosema na Mwenyezi Mungu anasema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu, wala usilitolee fatwa jambo ambalo huna elimu nalo. Wayaqulu, na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na mumekatazwa nyinyi kusema juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo msiyoyajua. Ushahidi mwingine wanasema wayaqulu, na anasema Mwenyezi Mungu, wama shahidna illa bima alimna, na hatukushuhudia isipokuwa kile tulichokitambua, tulichokijua. Aya zote hizi zinaonyesha kwamba unapotaka kulitolea fatwa jambo, lazima jambo hilo liwe linafidisha ilmu. Ndio hoja zao, na hoja hizi ndizo wametumia kupinga khabarul wahid, habari ya mtu mmoja kuisimamishia hoja. Wadhahaba jumhur ahli ilmi, na wakenda jumhuri ya watu wenye ilmu, ila annahu hujjatun, katika kauli ya kusema kwamba khabarul wahid ni hoja, yajibu alamalu bihi, tena ni wajibu kuifanyia kazi. Lima yaati, kwa haya yanayokuja. Wao wametoa dalili zao. Dalili ya kwanza wakasema ijma'u sahabati wattabi'in ala wujubi al-amali bihi, ni makubaliano ya masahaba Na tabi'in juu ya wajibu wa kuifanyia kazi habari ya mtu mmoja. Waqad ishtahara dhalika anhum, na kwa hakika limeshtahiri jambo hilo kutokana na wao masahaba kuifanyia kazi khabarul wahid fi waqa'i la tanhasiru, katika matukio mengi ambayo hayadhibitiki. Minha, miongoni mwa hayo matukio yanayoonyesha kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabi'in walisimamishia hoja habari ya mtu mmoja anna Aba Bakari radhiallahu anhu, ni kwamba Abu Bakar Allah awe radhi naye, lamma jaatuhu jaddatun tatlubu miratha, pindi alipoijiliwa na bibi ambaye alikuwa akitafuta mirathi yake, akitaka mirathi yake. Qala Abu Bakar akasema, la ajidu laki shay'an, mimi sikuti chochote kwa ajili yako wewe, yani sikuti fungu la aina yoyote la kukupa wewe. Maneno haya Abu Bakari anamjibu bibi yule. Thumma nashada nnas, kisha watu wakajikusanya, au kisha habari hiyo ikaenea kwa watu. Fa akhbarahu al-Mughira ibn Shu'ba, Mughira ibn Shu'ba akaja kumweleza Abu Bakar Siddiq uhakika wa jambo hilo. Thumma Muhammad ibn Muslima, kisha Muhammad ibn Muslima wakamweleza nini? Bi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'taha sudusa, kwamba Mtume aliwahi kumpa bibi sudusi ya mali. Faamila bi khabarihima, Sayyidina Abi Bakar Siddiqi akaifanyia kazi habari yao. Kaelezwa na watu wawili tu, kaelezwa na Al-Mughira ibn Shu'ba, kaelezwa na Muhammad ibn Muslima, na hawa wawili habari yao inaitwa kuwa ni khabarul wahidi, kwa sababu habari yoyote ambayo imepokelewa kwa njia mbili, habari hiyo ni azizi, na azizi ni katika akhbarul ahadi. Kama ingelikuwa huwezi kusimamishia hoja khabarul wahidi, Sayyidina Abi Bakar Siddiqi angepinga maelezo ya masahaba hawa wawili. Huo ni ushahidi wa kwanza. Lakini ushahidi wa pili, wakadhalika amila bihi Umar ba'dahu, habari ya mtu mmoja aliwahi kuifanyia kazi baada yake Abi Bakar Siddiqi Umar ibn al-Khattab. Yani Umar ibn al-Khattab pia naye aliwahi kuifanyia kazi khabarul wahid. Wa minha, na miongoni mwa hayo matukio, anna Umar, ya kwamba Umar kana la yara tawritha almar'ati min diyati zawjiha, alikuwa haoni nafasi ya kumrithisha mwanamke dia ya mume wake. Hatta akhbarahu Dhahaku ibn Sufyan, mpaka akaja kuelezwa na Dhahaku ibn Sufyan al-Amiri al-Kilabi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kataba ilaihi, aliwahi kumwandikia barua, an yuritha mraata Ashimi Dhababi, amrithishe mwanamke wa Ashimi Dhababi, min diyati zawjiha, kutokana na dia ya mumewe. Aliwahi kuandikiwa barua huyu Dhahaki ibn Sufyan. Falamma akhbarahu, pindi alipomweleza habari hizi huyu Dhahaki ibn Sufyan al-Amiri al-Kilabi kumweleza Umar ibn al-Khattabi, rajaa ila kaulihi, alirejea kwenye kauli yake. Kwa hiyo akaifanyia kazi khabarul wahid. Huu ni ushahidi unaoonyesha kwamba yajuzu kuisimamishia hoja habari ya mtu mmoja. Wa minha, na miongoni mwa matukio, anna Uthmana, ya kwamba Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu akhadha bi khabari al-Fari'ati binti Malik, aliwahi kuichukua habari ya Fari'atu binti Malik, mwanamama huyu, ukhtu Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhuma, huyu ni dada wa Abi Sa'id al-Khudri. Lamma akhbaratuhu, pindi alipomweleza, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qadha laha bisukna, alimhukumilia makazi. Lamma mata zawjuha, pindi alipokufa mumewe, walam yatruk laha maskanahu, na akawa hakumwachia maskani yake. Uthman akaenda kumpa.
Ila ghairi dhalika, na mengine yasiyokuwa hayo, min qadaya sahabati watabi'in, miongoni mwa matukio ya masahaba na tabi'in yanayoonyesha kwamba inajuzu kuisimamishia hoja habari ya mtu mmoja. Walam yahduthu ikhtilafu fi wujubi al-amal bi khabari alwahidi, na wala haikuwahi kuzuka ikhtilafu juu ya wajibu wa kuifanyia kazi habari ya mtu mmoja, illa min ba'dihim, isipokuwa baada yao hao maswahaba na tabi'in ndio kukaja ikhtilafu. Wapo wanasema kwamba haifai kusimamishia hoja habari ya mtu mmoja, na wengine wanasema yafaa. Ikhtilafu hii imekuja baada ya kuondoka maswahaba wa Mtume na baada ya kuondoka tabi'in. Hiyo ni hoja ya kwanza ya jumhurul ulama inayothibitisha kwamba yafaa kusimamishia hoja habari ya mtu mmoja. Hoja ya pili, matawatara min bi'thi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Matawatara min bi'thi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ar-rusula wal umara, ni kile kilichotawaturi kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwatuma wajumbe na maamiri, walqudhata, na kuwatuma makadhi, wajubatu sadaqati, na wale wakusanyaji wa sadaka, ila atrafi dari lislam, alipowatuma kwenda katika miji ya Kiislam, katika pande za miji ya Kiislam kawatuma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min almalumi annahu kana yajibu qabulu khabarihim maa annahum ahad, na miongoni mwa jambo linalojulikanwa ilikuwa ni wajibu kuikubali habari yao pamoja na kuwa kwamba wao walikuwa ni mtu mmoja mmoja. Hakuwa akituma kundi Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akituma mtu mmoja mmoja, lakini miongoni mwa inavyojulikanwa ilikuwa ni wajibu kuikubali habari yao. Pia hii ni hoja inayothibitisha kwamba inajuzu kuisimamishia hoja habari ya mtu mmoja. Mtume kuwatuma wajumbe, kuwatuma maamiri, makadhi, wale wenye kukusanya zaka kwenda katika pande za miji ya Kiislamu. Hao walikuwa wakitumwa mmoja mmoja, na wale walipokuwa wakifikishiwa zile habari walikuwa wanazipokea na kuzifanyia kazi, wala hawakuwa wakizipondoka na kuzikengeuka. Hoja ya tatu, ujubu al-amali bidhanni fi kathiri min al-umuri shar'iyya, ni wajibu wa kuifanyia kazi dhana katika mambo mengi miongoni mwa mambo ya kisheria. Kalhukmu bishahada, kama vile hukumu ya ushahidi, kutakiwa watu wawili, watu wawili ni ahadi hiyo. Walamalu biqauli almufti, na kuifanyia kazi kauli ya mufti, mufti ni mmoja yule. Wa inda alijtihadi fil qibla, na zama za kujitahidi, zama za kukishughulikia qibla, kwamba mtu anapokitafuta qibla yawezekana ikawa ni yeye mwenyewe peke yake. Sasa akidhania kwamba upande huu ndio qibla, anafanyia kazi ile dhana. Idha ishtabahat jihatuha fi waqti sala, pindi unapokanganya ule upande wake wakati ule wa swala. Wanaweza kuwa ni watu wawili, lakini wakafanya jitihadi ya kukitafuta qibla wakaelekea. Sasa ni watu wawili, ni ahadi hiyo, kuonyesha kwamba inajuzu kusimamishia hoja khabarul wahid. Kwa hiyo hoja ya tatu, ujubu al-amali bidhanni, ni wajibu wa kuifanyia kazi dhanna, fi kathiri min al-umuri shar'iyya, katika mengi miongoni mwa mambo ya kisheria, kalhukmi bishahada, kama vile hukumu ya ushahidi, wal amalu biqauli al-mufti, na kuifanyia kazi kauli ya mufti ambapo mufti ni mmoja. Wa inda al-ijtihadi fi al-qiblati idha ishtabahat jihatuha fi waqti sala, na zama za kujitahidi kukitafuta qibla pindi unapochanganya ule upande wake katika wakati wa swala. Wa amma qauluhu ta'ala, na ama kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu walioitolea hoja wale Rawafidha na Kashani na Dhahiria na Mu'tazila, wakasema eti wala takfu ma laysa laka bihi ilmu, na wala usilitolee fatua jambo ambalo huna ilmu nalo. Wa kauluhu, na kauli yake Allah aliposema wa antaqulu ala Allahi ma la ta'lamun, munazuiliwa kusema juu ya Allah mambo msiyoyajua. Wa kauluhu, na kauli yake wa ma shahidna illa bima alimna, na hatukushuhudia isipokuwa kile tulichokitambua.
Fahuwa dalilu ala almukhalifin, hii ni dalili inayowagandamiza wapinzani, la lahum, sio dalili ya kuwatetea. Lianna inkara khabari alwahidi, kwa kuwa upingaji wa habari ya mtu mmoja, ghairu maalum, si jambo lenye kujulikanwa, bikhabarin qati, kwa habari inayokuja kwa elimu ya mkato, bali yajuzu alkhata'u fihi, bali inajuzu kukosea ndani yake kwa wale wanaopinga. Fahuwa idhan hukmu bighairi ilmi, basi jambo hilo kwa hivyo itakuwa ni kuhukumu jambo pasina kuwa na elimu. Wa ujubu la amali bi khabari alwahid, na wajibu wa kuifanyia kazi habari ya mtu mmoja, maalumun bidalili, jambo hilo limejulikanwa kwa dalili qati'in, tena dalili ya mkato. Wa huwa ijma'u sahabati ala al-amali bihi, nayo ni makubaliano ya masahaba juu ya kuifanyia kazi khabarul wahid. Kwa hiyo hata wale wanaotoa hoja kwamba haiwezekani kusimamishia hoja khabarul wahid, hoja yao ghairu qati'i, si kwa njia ya mkato, ni kwa njia ya dhana tu. Lakini hili la kuifanyia kazi khabarul wahidi maalumun bidalilin qati'in, limejulikanwa kwa dalili ya mkato. Wa huwa ijma'u sahabati ala al-amali bihi, nayo ni makubaliano ya masahaba juu ya kuifanyia kazi. Ala anna almurada min alayati, pamoja na kwamba kusudio la hizo aya walizozitoa, manu shahidi, ni kumzuia shahidi, min aljazmi bishahadati, kupitisha maamuzi ya ushahidi, duna an yasmaa au yubsir, pasina kusikia au kuona, ndio inamzuia. Walau dallat ala raddi khabari alwahidi, na lau aya hizo zingekuwa zinajulisha juu ya kupinga habari ya mtu mmoja kusimamishia hoja, la dallat ala raddi shahadati alithnaini, zingedulisha vile vile juu ya kupinga ushahidi wa watu wawili, wal arbaa, na ushahidi wa watu wanne, warajuli wal mar'a, na kupinga ushahidi wa mwanamume mmoja na wanawake wawili, pia zingekuwa zinapinga vitu hivyo. Falamma ulima bin nasi fil Qur'ani, pindi ilipojulikana kwa nasu ya Qur'ani, ala raddi shahadati, pindi ilipojulikanwa kwa nasi ya Qur'ani, ujubu alhukm bihadhihi alumur, wajibu wa kuhukumu kwa mambo haya, mahtimali alkadhibi, pamoja na kwamba yanahtamili urongo, ulima kadhalika, imejulikanwa hivyo hivyo ujubu alamali bi khabari alwahidi, wajibu wa kuifanyia kazi habari ya mtu mmoja, wa in ihtamala alkadhib, hata kama itahtamili, itabeba dhana ya uongo, ikawa ni wajibu hivyo hivyo. Kwa hiyo tunatoka katika darasa hii tukiwa na kauli yenye nguvu ambayo wamekwenda nayo jumhuru ahli ilmi, jumhuri ya watu wenye ilmu, kwamba inajuzu ihtijaju bi khabari alwahidi, kusimamisha hoja kwa habari ya mtu mmoja. Tutakomea hapo. Somo linalofuata tutakuja kueleza hal yushtaratu fi qabuli alkhabar an yakuna aziza, je, imeshartiwa katika kuikubali habari ni sharti iwe habari hiyo azizi? Tutakuja kutazama hiyo pia. Tumwombe Allah atujalie taufiki. Lakini kubwa zaidi, linki ya darsa hizi tunatupa kwenye grupu linaloitwa Masjid Zainab Nyashishi. Kwa wale ambao wanahitaji kustafidi zaidi na darsa hizi, wanaweza kuniandikia message kwa WhatsApp kwa namba zilizopo hapo, na mimi nitawaunga kwenye hiyo grupu, na humo pia kuna darsa nyingine nyingi tu unaweza ukastafidi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie ilmu na aturuzuku kufahamu. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.